Mungu amekupa kibali cha kuwepo hapa.
Oh yes.
Mungu amekupa nguvu ya kuwepo hapa.
Oh yes, Daddy.
Mungu amekupa pumzi, ndio maana uko hapa.
Oh yes.
Hebu mshangilie tena kwa makofi.
Jesus, Jesus, Jesus. Makofi, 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 makofi. Jesus.
Wako watu ambao hawana vyote hivyo leo, na ndio maana hawako hapa.
Yes, Daddy.
Unapokuwa umepata nafasi kama hii, ni nafasi ya dhahabu kwako.
Yes.
Hem, sema nafasi kama hii, nafasi ya dhahabu kwangu.
Nafasi kama hii, Nafasi ya dhahabu kwangu.
Unapaswa kumwabudu Mungu kama utamwabudu tena.
Oh yes.
Unapaswa ufungue kinywa chako uzungumze na Mungu maneno kana kwamba hautazungumza naye tena, kwa sababu ni nafasi ya pekee ambayo Mungu amekupa.
Oh yes, Daddy.
Amen.
Amen.
Na Mungu amekusudia kutendea mema mchana huu wa leo.
Oh yes.
Hebu mwambie ndani yako, Mungu amekusudia kutendea mema mchana wa leo.
Mungu amekusudia kutenda mema.
Amen.
Amen.
Unaweza kukaa, lakini kinywa chako kisikae. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako kujenga msingi.
Kujenga msingi.
Hajakusikia, rudia tena, sema kujenga msingi.
Kujenga msingi.
Amen. Muulize, unajua msingi unajengwa?
Unajua msingi unajengwa?
Haleluya.
Amen.
Mwambie ujue bila msingi
Ujue bila msingi
hakuna kitu chochote kitakachoendelea
hakuna kitu chochote kitakachoendelea Kwenye maisha yako.
kwenye maisha yako. Mwambie msingi ndio unakusababisha
Msingi ndio unakusababisha Kuwa hivyo ulivyo.
kuwa hivi ulivyo. Mwambie msingi mzuri wa afya yako
Msingi mzuri wa afya yako
ndio umekusababisha mchana wa leo uweze kusimama, uweze kuabudu na uweze kuwa hapa.
ndio umesababisha mchana wa leo uweze kusimama, uweze kuabudu Na uweze kuwa hapa.
Mwambie msingi wako ulikuwa umeharibika, au ungeweza kufanya uliofanya leo.
Msingi wako ukiwa umeharibika, Ungeweza kufanya uliofanya leo.
Piga kelele, sema amen.
Amen. Baraka.
Hakuna mtu yeyote anayeweza kukaa na Mungu na Mungu akamwacha hivyo hivyo. Hayupo. Piga kelele, sema hayupo mtu anayeweza kukaa na Mungu na Mungu akamwacha.
Hayupo mtu anayeweza kukaa na Mungu Na Mungu akamwacha.
Lakini yeyote aliyekaa na Mungu kwa miguu miwili, mwambie tena, kwa miguu miwili, Mungu hajawahi kumtupa huyo mtu.
Kwa miguu miwili, Mungu hajawahi kumtupa huyo mtu.
Anaweza akapitia mambo mengi, aidha majaribu, aidha mapigo, aidha maumivu, aidha kusengenywa, aidha kukataliwa, lakini kamwe Mungu hatamwacha.
Oh yes.
Hebu piga kelele, sema Mungu hatamwacha.
Mungu hatamwacha.
Amen.
Amen.
Wanadamu wote wanaweza wakamwacha, lakini bado Mungu atasimama naye, kwa sababu anasema yeyote aliye vuguvugu, sio moto wala sio baridi, nitamtapika. Nitafanya nini?
Nitamtapika.
Yes, nitamtapika, hautamwona. Hebu sema hutaonekana.
Hutaonekana.
Bora ukawa baridi, Mungu akajua kuna jitu baridi pale, nitume nguvu ikalisaidie, kuliko kuwa vuguvugu. Haueleweki ni wa moto, haueleweki ni wa nini, Utatapikwa.
Baridi.
Mwambie jirani yako, kama umesimama na Mungu, wanadamu wote wana uwezo wa kukuacha, lakini Mungu, rudia tena, mwambie lakini Mungu hawezi akakuacha kamwe.
Kama umesimama na Mungu, wanadamu wote wana uwezo wa kukuacha, lakini Mungu, lakini Mungu hawezi kukuacha Kamwe.
Piga kelele, sema kamwe.
Kamwe.
Amen.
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 Okay, unanisikiliza eh?
Oh yes.
Fungua Biblia yako kwenye kitabu cha Luka. Kwenye kitabu cha Luka. Leo niko hapa kwa ajili ya kujenga misingi.
Oh yes.
Hem, sema kujenga misingi.
Kujenga misingi.
Kuna kitu kimoja tu unahitaji kwenye maisha yako.
Yes, Daddy.
Ni mtu aliyepakwa mafuta na Bwana kwa ajili yako.
Oh yes.
Mwambie jirani yako kuna kitu kimoja tu unahitaji kwenye maisha yako.
Kuna kitu kimoja tu unahitaji kwenye maisha yako.
Mtu aliyepakwa mafuta na Mungu kwa ajili yako.
Mtu aliyepakwa mafuta na Mungu kwa ajili yako.
Amen.
Amen.
Mungu alipotokea katika taifa la Israel, akamtafuta Daudi, akampaka mafuta Daudi kwa ajili ya watu wengine.
Yes, Daddy. Yes.
Hey, unasikiliza eh? Walipokuwa kwenye utumwa akamtafuta Musa, akampaka Musa mafuta kwa ajili yao.
Oh yes.
Halo, unasikiliza eh? Akampaka nabii Yeremia mafuta kwa ajili ya watu wengine.
Yes.
Isaya kwa ajili ya watu wengine. Kristo kwa ajili ya watu wengine. Kwa kitu unachokihitaji kwenye maisha yako, hebu sema ninachohitaji kwenye maisha yangu
Nachohitaji kwenye maisha yangu
ni mtu aliyepakwa mafuta kwa ajili yangu.
Ni mtu aliyepakwa mafuta kwa ajili yangu.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Hayo mafuta yatamuongoza kujenga kilichobomoka ndani yako.
Yale mafuta yana nguvu ya kujenga kila kilichobomoka ndani yako.
Oh yes.
Na yale mafuta yana uwezo wa kubomoa. Ndio maana Mungu akamwambia Yeremia, nimekuweka ili ukajenge. Hebu sema ukajenge.
Ukajenge.
Nimekuweka ili ukajenge, nimekuweka ili ukabomoe, nimekuweka ili ukapande, nimekuweka ili ukang'oe.
Oh yes.
Halo, unanisikiliza eh? Mungu akasema nimekuweka ili ukajenge na ukabomoe pia. Wewe. Hebu sema wewe.
Wewe.
Kwa kuna vitu vya kubomoa, kuna vitu vya kujenga, kuna vitu vya kupanda, kuna vitu vya kung'oa.
Oh yes.
Halo?
Hello?
Kwa Mungu anamwambia Yeremia, mafuta niliweka juu yako ni ili ukafanye haya. Hebu sema ili ukafanye haya.
Ili ukafanye haya.
Kuna mtu anasikiliza eh?
Oh yes.
Mafuta niliweka juu yako ili ukafanye hili na hili na hili na hili. Hebu sema na hili na hili na hili.
Na hili na hili na hili.
Okay, leo Bwana amenituma hapa kujenga misingi.
Yes.
Hebu sema kujenga misingi.
Kujenga misingi.
Rudia tena, sema kujenga misingi.
Kujenga misingi.
Amen.
Amen.
Nataka nisikie sauti yako. Hakuna kitu chochote kinachoweza kuendelea kwenye maisha ya mtu ambaye msingi wake umebomoka au umeharibika. Hakuna kitu chochote kinachoweza kuendelea kwenye maisha ya mtu ambaye msingi wake umebomoka au umeharibiwa.
Oh yes.
Mtu huyu atapambana sana katika maisha yake na hataona kinachoendelea. Halo?
Hello?
Kwa nini? Kwa sababu msingi haupo. Kila unachoweka pale juu kinaanguka. Hem, sema kinaanguka.
Kinaanguka.
Kila unachojaribu kujenga pale juu hakikai kwa sababu msingi umeharibika. Unasikiliza eh? Ukitaka kujenga upendo pale juu haukai kwa sababu msingi umefanya nini? Sauti yako. Sema msingi umeharibika.
Msingi umeharibika.
Kwa hiyo kati ya watu ambao hawawezi kupiga hatua, hawawezi kwenda mbele kwa jambo lolote, ni watu ambao misingi yao imeharibika. Kwa kama misingi imeharibika au msingi umeharibika, hakuna kitu kinachoweza kuendelea. Ili kitu kiendelee, lazima msingi ule ujengwe. Hebu sema lazima ule msingi ujengwe.
Lazima ule msingi ujengwe.
Ndio maana Mungu akamwambia Yeremia, nimekuweka, kuna vitu utabomoa, alafu kuna vitu utavijenga. Ili hao watu waendelee, kuna vitu vya kubomoa ndani yao na kuna vitu vya kujenga.
Yes.
Hebu sema kuna vitu vya kujenga.
Kuna vitu vya kujenga.
Kwa kuna eneo katika maisha yako ambao unatakiwa ukifika usimame kwanza, uache kuendelea na safari, uanze kujenga msingi upya.
Oh yes.
Usipojenga msingi mpya, huko unakoenda utajichosha, hautafika na utaharibikia njiani. Halo?
Hello?
Mwambie jirani yako, huko unakoenda hautafika, utachoka sana na utaharibikia njiani.
Huko unakoenda hautafika, utachoka sana Na utaharibikia njiani.
Piga kelele, sema amen.
Amen. Amen.
Ni misingi ipi tunakwenda kujenga? Mwambie jirani yako, ni misingi ipi tunaenda kujenga?
Ni misingi ipi tunaenda kujenga?
Msingi unaweza kuharibiwa kwa mambo mawili tu. Mambo makubwa mawili yanayoweza kuharibu msingi. Mwambie jirani yako, mambo makubwa mawili yanayoweza kuharibu msingi.
Mambo makubwa mawili yanaweza kuharibu msingi.
Kwa sababu kitendo cha wewe kuja duniani una msingi wako.
Oh yes.
Mwambie jirani yako, mimi nilipokuja tu nina msingi.
Mimi nilipokuja tu nina msingi.
Rudia tena, mwambie nilipokuja na msingi.
Nilipokuja nina msingi.
Kwa hiyo naposema kujenga msingi, simaanishi kwamba kuna mtu alikuja bila msingi. Halo? Aliyekuja bila msingi ya kuishi na wala hayupo. Wewe upo kwa sababu kuna msingi ambao ulipofika ulianza kujengwa juu yake.
Oh yes.
Kiakili, kiafya, kiuchumi na kila kitu kinachoendelea juu yako kuna msingi ambao ulikuwa unafanya nini? Hebu sema nilikuwa najengwa juu yake.
Unajengwa juu yako.
Sasa kuna mambo mawili makubwa ambayo huwa yanaharibu msingi kabla sijakwenda kuomba au kujenga misingi mipya, na nitakuonyesha jinsi ambavyo Mungu anajenga msingi mpya.
Oh yes.
Na sio mimi. Mwambie ndani yako utajifunza jinsi ambavyo Mungu anajenga misingi.
Utajifunza jinsi Mungu anavyojenga misingi.
Alo, unasikiliza eh? Na mchana wa leo kwa njia ile ile anakwenda kujenga misingi hapa.
Oh yes.
Sema kwa njia ile ile anakwenda kujenga misingi hapa.
Kwa njia ile ile anakwenda kujenga misingi hapa.
Kitabu cha Luka sura ya 6 na mstari wa 48. Luka 6:48. Luka 6:48. Maandiko yanasema mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana. Hebu sema mfano wake
Mfano wake
ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana
ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana
na kuweka msingi juu ya mwamba.
na kuweka msingi juu ya mwamba.
Rudia tena, sema na kuweka msingi juu ya mwamba.
Na kuweka msingi juu ya mwamba.
Na kulipokuja gharika,
Na kulipokuja gharika,
mto uliishukia nyumba ile kwa nguvu. Hebu sema mto uliishukia ile nyumba kwa nguvu,
mto ulishikilia ile nyumba kwa nguvu,
usiweze kuitikisa,
usiweze kuitikisa,
kwa kuwa imejengwa vizuri.
kwa kuwa imejengwa vizuri.
Rudia tena, sema kwa kuwa imejengwa vizuri.
Kwa kuwa imejengwa vizuri.
Rudia tena, sema kwa kuwa imejengwa vizuri.
Kwa kuwa imejengwa vizuri.
Amen. Ukishaona imejengwa vizuri, jua na imejengwa vibaya ipo.
Yes.
Unanisikiliza eh? Okay. Maandiko yanazungumzia mfano wa mtu aliyejenga nyumba yake na kuchimba msingi wake kwenye mwamba. Hem, sema na kuchimba msingi wake kwenye mwamba.
Na kuchimba msingi wake kwenye mwamba.
Na maandiko yanasema dhoruba ilipokuja, mto uliposhuka, ulipiga ule msingi na ile nyumba haikuanguka kwa sababu. Sema haikuanguka kwa sababu
Haikuanguka kwa sababu
imejengwa vizuri.
imejengwa vizuri.
Amen.
Amen.
Kwa dhoruba ilipokuja na kupiga ule ukuta au ile nyumba, kwenye maandiko watu waliosema, maandiko yanasema haikuanguka kwa sababu ilikuwa imejengwa vizuri. Sema ilikuwa imejengwa vizuri.
Ilikuwa imejengwa vizuri.
Okay. Kwa kama ingelikuwa imejengwa vibaya ingeanguka. Hebu sema ingeangushwa na dhoruba.
Ingeangushwa na dhoruba.
Rudia tena, sema ingeangushwa na dhoruba.
Ingeangushwa na dhoruba.
Aha. Lakini dhoruba isingelitokea, isingeanguka. Unanisikiliza eh?
Oh yes.
Imejengwa pengine haina uimara sana. Hebu sema haina uimara sana.
Haina uimara sana.
Rudia tena, sema haina uimara sana.
Haina uimara sana.
Dhoruba isipokuja au upepo au msukosuko wowote, ile nyumba inaweza ikakaa. Lakini dhoruba ikija lazima ianguke. Hey, kuna mtu anasikiliza hapa eh? Dhoruba ikija lazima ifanye nini?
Ianguke.
Dhoruba isipokuja haiwezi kuanguka. Mwambie nako, dhoruba isipokuja haiwezi kuanguka.
Dhoruba isipokuja haiwezi kuanguka.
Hata kama huo msingi sio imara sana.
Hata kama huo msingi sio imara sana.
Sauti yako sema, hata kama huo msingi sio imara sana.
Hata kama huo msingi sio imara sana.
Dhoruba isipokuja haiwezi kuanguka.
Dhoruba isipokuja Haiwezi kuanguka.
Unanisikiliza eh? Kwa hapa kuna mambo mawili makubwa nataka nikufundishe. Unanisikiliza eh?
Oh yes.
Unanisikiliza eh?
Yes.
Msingi uliojengwa vibaya na msingi uliojengwa vizuri. Hebu sema msingi uliojengwa vibaya na msingi uliojengwa vizuri.
Msingi uliojengwa vibaya na msingi uliojengwa vizuri.
Halo, unanisikiliza eh? Msingi uliojengwa vibaya na msingi uliojengwa vizuri. Msingi uliojengwa vibaya au ambao sio imara unaangushwa na dhoruba. Hebu sema unaangushwa na dhoruba.
Unaangushwa na dhoruba.
Kwa pasinge kuwepo na dhoruba, huu msingi haungeanguka. Haungefanya nini?
Haungeanguka.
Haungeanguka. Kwa kitu kinachosababisha misingi kuanguka ni dhoruba. Hebu sema ni dhoruba.
Ni dhoruba.
Ni dhoruba au misukosuko ya aina mbalimbali ndio inayosababisha misingi kufanya nini? Misingi kuanguka, kusababisha nyumba hii idondoke ni dhoruba. Lakini ule uliojengwa kwa uimara sana, hata dhoruba ikija hauanguki. Haufanyi nini?
Hauanguki.
Hauanguki. Kwa hiyo watu wengi wamebomolewa au misingi yao imebomoka Wengine sio kwa sababu wamesababisha wao, kwa sababu kuna dhoruba ilipita kwenye misingi yao.
Oh yes.
Sio kila aliyeanguka au sio kila ambaye hawezi kuinuka au sio kila ambaye hafanikiwi au sio kila ambaye ana shida, ile shida amesababisha yeye. Inawezekana hahusiki kabisa, ni dhoruba ilikuja huko ikakuta msingi wake. Unanisikiliza eh?
Oh yes.
Ile dhoruba ikatikisa msingi wake, ikavunja msingi wake, ikamwacha hana msingi wowote. Narudia tena, unanisikiliza eh?
Oh yes.
Shida yoyote, kifungo chochote, mateso yoyote, mapito yote ambayo mtu anapitia, sio wote waliosababisha, ila wapo waliosababisha yale wanaoyapitia. Kuna mtu anasikiliza hapa eh?
Oh yes.
Kuna misingi mingine ilikuwa sio imara, lakini ilikuwepo. Alo, unasikiliza eh? Ile misingi ilikuwa sio imara, lakini nyumba ilikuwepo. Kilichosababisha idondoke ni nini? Dhoruba. Unapoenda vijijini unakuta nyumba za hovyo kweli. Hebu sema za hovyo kweli.
Za hovyo kweli.
Ya nyingine bati zimewekwa tu juu, wakaweka na jiwe pale juu, haina msumari, bati na nini na jiwe. Watu wanaishi, wanafanya nini? Wanaishi. Subiri upepo uje. Upepo ukija, zile bati zinabeba. Usipokuja upepo, wanaendelea kuishi. Kama unanielewa eh? Usipokuja upepo wanafanya nini? Wanaendelea kuishi, wana enjoy. Wameweka tu bati pale juu, wakachukua na kagogo wakaweka juu ya bati, wakachukua na jiwe wakaweka juu ya bati, maisha yanaenda. Yanafanya nini? Yanaenda. Waombe tu Mungu upepo usifanye nini? Halo? Yeyote unajua msingi wako ni mbovu, omba Mungu upepo usije.
Oh yes.
Halo? Omba Mungu upepo usifanye nini?
Usije.
Upepo usije. Kwa ule upepo, ile dhoruba ndio iliyosababisha asilimia kubwa ya watu wengi misingi yao imebomoka, na pengine hawajui kwa nini misingi imebomoka na ni kwa nini vitu haviendi kwenye maisha yao. Vitu haviendi kwenye maisha yao kwa sababu msingi ule ambao wanachukua hiki anaweka juu yake umebomoka, na anaendelea kuweka vitu juu ya msingi uliobomoka, ndio maana vitu haviendi. Anaendelea kujenga juu ya msingi uliobomoka, ndio maana vitu havifanyi nini?
Haviendi.
Haviendi. Anaendelea kutembea juu ya msingi uliobomoka, ndio maana vitu havifanyi nini?
Haviendi.
Ndio anaendelea kuamini juu ya msingi wa imani uliobomoka, ndio maana vitu havifanyi nini? Haviendi. Unasikiliza eh?
Oh yes.
Kwa sababu imani yako ilikuwa dhaifu, ndio unachechemea. Upepo ukaja, dhoruba ikakupiga, ikavunja ule msingi. Alo, unasikiliza eh?
Oh yes.
Na bado upo unajenga imani yako kwenye msingi ambao umebomoka tayari. Unasikiliza eh? Unakiri ushindi kwenye msingi ambao umebomoka tayari. Unakiri kuinuka juu ya msingi ambao umebomoka tayari. Unakiri kuponywa juu ya msingi ambao umebomoka tayari. Kwa ule uponyaji hauna pa kukaa. Ile kuinuka haina pa kukaa. Ule ushindi hauna pa kukaa. Kuna mtu anasikiliza hapa eh?
Oh yes.
Msingi wako ukiwa imara na umejengwa, unaposimama na kusema mimi ni mzima, ile nguvu inakwenda kushikwa na ule msingi, alafu ule uzima unasambaa kwenye nyumba nzima.
Oh yes.
Unaposema mimi ni mbarikiwa, lile ulosema lile neno la kiimani naenda kukaa kwenye msingi wako wa imani, alafu lile neno linasambaa kwenye nyumba nzima, ndipo unaanza kuona baraka ya maisha yako, kwa sababu wewe ni nyumba.
Oh yes.
Unasikiliza eh? Unaposema mimi nimeponywa kupitia Kristo, na huku bado mwili wako una udhaifu fulani fulani, lakini kwa sababu ya imani na msingi wako ulio imara, unasema mimi nimeponywa kupitia Kristo. Mimi nimefanya nini?
Nimeponywa.
Nimeponywa. Lile neno linakwenda kwenye ule msingi wa imani yako, linajikita kwenye ule msingi wa imani yako, alafu linaanza kusambaa kwenye nyumba nzima. Lakini unapoliachilia mahali ambapo hakuna msingi, halina mahali pa kukaa na hakuna nyumba ya kusambazia. Halo? Kwa hiyo linapotea, neno lako linapotea kwa sababu linaenda mahali ambako hakuna msingi. Hem, sema hakuna msingi.
Hakuna msingi.
Rudia tena, sema hakuna msingi.
Hakuna msingi.
Linaenda mahali ambako hakuna nini?
Msingi.
Sema kuna linaenda mahali ambako hamna msingi.
Mahali ambapo hamna msingi.
Amen. Kila kitu kinakaa kwenye msingi ndipo kinaanza kuonekana. Sema ndipo kinaanza kuonekana. Yes, ndipo kinaanza kuonekana. Ndipo kinakuwa na nguvu, ndipo kinakuwa na uwezo. Kwa vitu vyako visipokaa kwenye msingi haviwezi kuonekana, haviwezi kuwa na nguvu, haviwezi kuwa na uwezo. Alo, unasikiliza eh? Haviwezi kuwa na nini? Na uwezo.
Uwezo.
Na inawezekana ni dhoruba tu ilikuja, wewe una shida. Mwambie jirani yako, mimi sina shida.
Mimi sina shida.
Inawezekana ni dhoruba.
Inawezekana ni dhoruba.
Rudia tena, mwambie inawezekana ni dhoruba.
Inawezekana ni dhoruba.
Inawezekana ni dhoruba tu ilipita. Ile dhoruba ilipopita pale ikabomoa msingi wako, na maisha yako unaendelea kuweka juu ya msingi uliobomoka. Ndio maana vitu haviendi. Mwambie jirani yako, unaendelea kuweka juu ya msingi uliobomoka. Ndio maana vitu havifanyi nini? Ndio maana vitu haviendi. Ili vitu viende lazima vikae juu ya msingi ambao uko imara. Halo?
Hello?
Msingi ambao uko nini? Uko imara. Maandiko yanasema tunajengwa, tunaendelea kujenga juu ya msingi imara wa Kristo. Tunaendelea kujenga, tunaendelea kujenga. Mwambie nako tunaendelea kujenga.
Tunaendelea kujenga juu ya msingi imara Katika Kristo.
juu ya msingi imara katika Kristo. Halo? Tunajenga maisha yetu, tunajenga mafanikio yetu, tunajenga familia zetu, tunajenga ndoa zetu. Kila kitu kinakaa kwenye ule msingi, ndipo kitakapoonekana. Mwambie ndani yako, ndipo kitakapoonekana.
Ndipo kitakapoonekana.
Kwa hiyo kama hakuna msingi, hakuna mtu atakayeonekana. Hebu sema, kama hakuna msingi,
Hakuna msingi, hakuna mtu atakayeonekana, Wala hakuna kitu.
hakuna mtu atakayeonekana, wala hakuna kitu kitakachoonekana. Bwana afanye kitu juu yako leo. Narudia, Bwana afanye kitu juu yako leo.
Amen.
Bwana afanye kitu juu yako leo.
Oh yes.
Mwambie ndani yako, Bwana afanye kitu juu yako leo.
Bwana afanye kitu juu yako leo.
Amen. Kwa kabla haujaendelea mbele, kabla haujaendelea mbele, jenga msingi kwanza mpya. Mwambie ndani yako, kabla hujaendelea mbele,
Kabla hujaendelea mbele,
jenga msingi mpya.
Jenga msingi mpya.
Rudia tena, sema jenga msingi mpya.
Jenga msingi mpya.
Rudia tena, sema jenga msingi mpya.
Jenga msingi mpya.
Amen.
Amen.
Kwenye kitabu cha Isaya sura ile ya 54 na mstari wa 11. Ewe uliyeteswa, hebu sema ewe uliyeteswa,
Ewe uliyeteswa,
uliyerushwa na tufani,
uliyerushwa na tufani,
usiyetulizwa,
usiyetulizwa,
tazama nitaweka mawe yangu kwa rangi nzuri, nitaweka misingi yako kwa yakuti na samawi.
tazama
Hebu sema nitaweka mawe yangu
nitaweka mawe yangu kwa rangi nzuri, nitaweka misingi yako Kwa yakuti na thamani.
kwa rangi nzuri, nitaweka misingi yako kwa yakuti na samawi. Ewe uliyeteswa, rudia sema ewe uliyeteswa, wewe uliyerushwa, wewe uliyepigwa na tufani, nitaweka misingi yako mawe.
Ewe uliyeteswa, ewe uliyoteswa, wewe uliyerushwa, uliyepigwa na tufani,
Hebu sema nitaweka misingi yako mawe.
Nitaweka misingi yako mawe.
Okay. Kuna kitu ambacho Mungu anazungumza hapa kwa kinywa cha nabii Isaya. Unasikiliza eh? Anazungumza kwa habari ya mtu aliyeteswa, mtu anayepitia mambo magumu, mtu anayepitia kwenye mapito ya aina fulani, mtu anayepitia kwenye mgogoro wa aina fulani. Mungu anasema nitauimarisha msingi wako kwa mawe, nitaujenga msingi wako kwa mawe. Hebu sema nitaujenga msingi wako kwa mawe.
Nitaujenga msingi wako kwa mawe.
Okay. Kwa Mungu anamaanisha kitu gani hapa? Mateso ya aina yeyote yale, taabu ya aina yoyote ile inatoka kwenye msingi, inatoka kwenye chanzo. Kama msingi ungekuwa imara, kama msingi ungekuwa na mawe ambayo ni bora, hayangekuwepo mateso. Unasikiliza eh? Halingekuwepo anguko. Unasikiliza eh?
Oh yes.
Mungu alipoyaangalia yale mateso akasema, nitakuja, nitakapokuja sintashughulika nayo mateso. Nitakapokuja Nitaiangalia misingi yako, alafu nitaweka mawe ya yakuti kwenye msingi yako. Hebu sema nitaweka mawe ya yakuti kwenye misingi yako.
Nitaweka mawe ya yakuti kwenye misingi yako.
Anasema nitakuja, na nitakapokuja mimi Mungu nitaweka mawe kwenye nini?
Misingi.
Kwenye misingi. Mungu anamzungumzia mtu aliyeteswa. Hebu sema mtu aliyeteswa au anayeteseka.
Mtu aliyeteswa Au aliyeteseka.
Mungu anasema atadili na msingi wake.
Yes.
Alipoangalia mateso yake aliuona msingi. Hebu sema aliuona msingi.
Aliona msingi.
Aliona msingi uliopigwa na tufani.
Oh yes.
Ule msingi uliopigwa na tufani, ulivyobomoka ukaharibika ule msingi, lile jengo likaanza kupata shida. Halo?
Hello?
Jengo likafanya nini?
Likaanza kupata shida.
Likaanza kupata shida. Kaanza kuonyesha kreki nyingi. Nyufa zikaanza kutokea.
Yes.
Na Mungu alivyoona zile nyufa akasema, mi siji kuziba nyufa. Najua hizi zimetokea kwa sababu kuna shida kwenye msingi.
Oh yes.
Haya yametokea kwa sababu kuna shida kwenye nini?
Kwenye msingi.
Kwenye msingi. Mambo mengi yanayotokea kwenye maisha yetu yaliyotuzunguka, shida kubwa ipo kwenye msingi.
Oh yes.
Kuna mahali ambako msingi umeharibika.
Oh yes.
Na ule msingi ukatoa mwanya wa jengo kupasuka. Alo, unasikiliza eh?
Oh yes.
Ukatoa mwanya wa jengo kuanza kuharibika. Na ndio maana uharibifu unaonekana kwenye jengo hili ambalo ni mwanadamu sasa. Kwa nini? Kwa sababu msingi ule umeharibiwa, umepigwa na tufani. Na kwa sababu umepigwa na tufani, sasa ni kitu gani kinachoonyesha kwamba msingi umepigwa na tufani au msingi umeharibiwa? Ni jengo. Mpiga akisema ni jengo.
Ni jengo.
Kwa Mungu anasema nitakuja na mawe. Ili aje afanyeje? Emsema ajenge.
Ajenge.
Rudia tena, sema ajenge.
Ajenge.
Anasema nitakuja na mawe tena mazuri ya yakuti na kufix, kuweka kwenye msingi wako ili uweze kutoka katika hali ya kuharibiwa. Sema niweze kutoka kwenye hali ya kuharibiwa.
Niweze kutoka kwenye hali ya kuharibiwa.
Niweze kutoka kwenye hali ya mateso.
Niweze kutoka kwenye hali ya mateso.
Lazima msingi utengenezwe.
Lazima msingi utengenezwe.
Kwa Mungu anazungumza kwa habari za kudili na msingi. Sema kudili na msingi.
Kudili na msingi.
Unasikiliza eh?
Oh yes.
Unapofanikiwa kutatua shida yoyote kuanzia kwenye msingi, hiyo shida imetatulika. Imefanya nini?
Imetatulika.
Imetatulika. Shida nyingi hazitatuliki kwa sababu hazianziwi kwenye msingi. Watu wanakwenda kwenye matawi. Watu wanaenda kwenye nini?
Matawi.
Watu wanaenda kwenye matawi. Wanaanza kupambana na matawi. Mbona matawi haya yamekauka? Mbona yana rangi ya njano? Ngoja tuyatoe ili litoke tawi lingine la kijani. Unasikiliza eh?
Oh yes.
Kumbe shida sio kule juu, shida ni chini, kule chini kwenye mizizi, kule chini kwenye msingi, kule ndio kunasababisha yale matawi yawe ya njano, yale matawi yakauke. Ndio sababisho linatokea wapi? Kule chini. Wewe mzee pale, unamjua mtu anaitwa Nyamizi? Hivi Nyamizi Kisukuma nini? Eti Nyamizi Kisukuma nini? Eh? Eh? Nyamizi ni Kisukuma? Eh? Eh? Mizizi eh? Ah. Mzee, unamjua mtu anaitwa Nyamizi? Eh?
Sema yupo.
Nani yako Nyamizi, nani yako?
Mtoto wa kaka yangu.
Eh?
Mtoto wa kaka yangu.
Mtoto wa kakako. Hilo jina alirisi kutoka wapi?
Kwa bibi yake.
Ah. Okay.
Jesus.
Ninaona Nyamizi. Nyamizi ni mizizi. Ni mizizi eh? Mizizi ni msingi wa mti au wa mmea. Mnasikiliza eh?
Yesterday.
Wakati tulikuwa tunaomba na mwangalie mzee. Mungu akanionyesha Bibi anaitwa Nyamizi. Ha? Ubibi anaitwa Nyamizi ameacha misingi mibaya kwenye familia yenu.
Sawa. Amen.
Eh?
Ndio.
Na ili jina Nyamizi alitoka nalo kwao, si kwamba ni la kwake, ni msingi wa kule kwao, alirithi tena kutoka kwa bibi zake.
Amen.
Eh?
Amen.
Na Mungu akanionyesha hii misingi imeharibika.
Amen.
Na kitu kilichoharibika kwenye ndoa yenu, huyu bibi Nyamizi.
Amen.
Eh? Huyu bibi Nyamizi alikuja na roho ya kuharibu mabinti kwenye familia zenu.
Amen.
Yaani kila mwanamke anayeolewa kwenye familia zenu ana shida.
Amen. Amen.
Eh? Kila mwanamke anayeolewa kwenye familia yenu ile ana shida. Na hii shida inatokana na Nyamizi.
Ana shida.
Na Nyamizi sio huyu, sio huyu unayemjua. Ili jina lilitoka kwao. Kuna roho ilianzia kule kwenye misingi.
Amen.
Eh? Na naona ndoa zenu zikiharibiwa.
Amen.
Hakuna wanawake wanaokaa.
Amina.
Eh? Hii shida imetoka kwa Nyamizi.
Amina.
Mwambie ndani yako Nyamizi. Hii shida imetoka kwa Nyamizi. Hakuna wanawake wanaokaa. Hakuna wanawake wanaokaa kwenu.
Amina.
Eh? Kila mwanamke anayefika nyumbani kwenu Anatoka.
anatoka. Anatoka.
Ni kweli?
Kweli.
Wewe mke wako yuko wapi?
Nani Kirago.
Eh?
Naishi Kirago.
Yuko Kirago.
Eh.
Eh?
Eh.
Amekuacha.
Ameniacha.
Amekuacha.
Ameniacha.
Yuko Kirago.
Eh.
Ni mke wangapi huyo?
Wa pili.
Kukuacha.
Eh.
Yuko Kirago.
Eh.
That's why ndio kitu tunachosema.
Jesus. Go deeper, daddy.
Kwa huyu bibi Nyamizi, ile misingi ile. Na kwa nini yule bibi kule aliitwa Nyamizi? Kwa sababu nachokiona kwenye ulimwengu wa roho, wale wazee, ile mizimu ya kule iliharibu, ilimtumia yeye kuharibu, ndio maana akaitwa mizizi. Unasikiliza eh? Akawa mizizi iliyoharibika kwenye familia. Kwa alikuwa anaitwa mizizi, sio ile mizizi mizuri. Eh? Ni Nyamizi ambayo haizalishi chochote.
Amen.
Na ndio maana mzee, kwenye familia zenu wanaume mna struggle sana na wanawake.
Kweli kabisa.
Wanaume mna struggle, na sio wewe peke yako.
Amen.
Kila anayeingia anaoa mwanamke anamwacha, anaoa na mwanamke anaondoka.
Amen.
Na si kwamba nyinyi mnafukuza, hata wake zako hujafukuza walikuacha. Hiyo ni ile roho, ile roho ya Nyamizi, mizizi ile. Hii misingi ninayofundisha hapa. Mnanisikiliza eh? Nilikuwa nafundisha mizizi hapa, nafundisha manyamizi hapa.
Yes, daddy.
Ukiwa na linyamizi libaya ndio mambo yanaenda hivi. Kama linyamizi lizuri mambo yanakaa hivi.
Yes.
Bwana akupe linyamizi lizuri leo kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Kwa mzee, ile misingi imeharibiwa. Na misingi iliyoharibiwa ni ya kila binti anayeingia. Kila binti anayeingia kwenye familia yenu anaharibiwa na hii roho Ya Nyamizi.
Anatoka.
Hii Nyamizi sio Nyamizi nzuri. Ni misingi iliharibiwa kule. Wakampa yule bibi jina la Nyamizi, maana yake misingi mibovu. Utatembea na misingi mibovu. Akaja na ule msingi mbovu akaingia nao kwenu. Kazaa watoto wa kiume, misingi ile mibovu ikaendelea na hakuna mwanamke anayekaa.
Amen.
Jesus.
Amen.
Niweke huu msingi leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Mzee, una watoto wangapi?
Wanne.
Wanne.
Eh.
Na huyu wa kwanza una wangapi?
Ameacha watatu.
Huyu wa pili Ameacha mmoja.
Mmoja. Eh.
Wanne.
Wanne.
Unamtaka?
Namtaka arudi.
Jesus.
Empiga kesi, sema arudi.
Arudi.
Anaitwa nani babu?
Zawadi Pius.
Ah, ana jina zuri. Ana jina zuri. Zawadi ya kufukuzwa aliondolewa na Nyamizi. Eh? Aliondolewa na nini? Na Nyamizi. Empiga kesi, sema arudi leo. Rudia tena, sema arudi leo.
Arudi leo.
Sijakusikia, sema arudi leo.
Arudi leo.
Ninabomoa hiyo misingi ya Nyamizi kwenye hii familia katika jina la Yesu. Sijakusikia, sema misingi ya Nyamizi kwenye hii familia
Misingi ya Nyamizi kwenye hii familia
ibomoke katika jina la Yesu.
Ibomoke katika jina la Yesu.
Sijakusikia, sema ibomoke katika jina la Yesu.
Ibomoke katika jina la Yesu.
Ninamwamuru Zawadi mahali alipo. Neno la Mungu ni sheria. Neno la nabii ni sheria. Ninamwamuru kwa sheria ya Mungu. Ha? Ninamwamuru kwa sheria ya Mungu. Kule Zawadi aliko, namrudisha kwa mume wake.
Napokea.
Namrudisha kwa mume wake mchana huu kwa jina la Yesu.
Napokea.
Mahali alipo Zawadi atakosa amani kuanzia sasa.
Napokea.
Atakosa furaha kuanzia sasa.
Napokea.
Mwelekeo wake utakuwa kwa mume wake kuanzia sasa.
Napokea.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Huu msingi na uvunja, najenga msingi mwingine ambao Zawadi akifika ataanza kustawi. Namrudisha kwenye mikono yako.
Napokea.
Namrudisha kwenye mikono yako.
Napokea.
Kuanzia sasa hatapata usingizi ni mpaka amekuja.
Napokea.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Hatapata usingizi mpaka amekuja. 1 2 3 4 5 6 7 8. Nampa siku 7 katika ulimwengu wa roho. Nampa siku 7.
Napokea.
Siku ngapi mzee nimesema?
Napokea. 7.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Kuna mtu anaelewa hapa?
Oh yes.
Inua mkono wako sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Msingi mbaya.
Msingi mbaya.
Wa ndoa yangu.
Wa ndoa yangu.
Na ubomoa.
Na ubomoa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ewe msingi mbaya.
Ewe msingi mbaya.
Bomoka.
Bomoka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Bomoka.
Bomoka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Bomoka.
Bomoka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ewe msingi mbaya.
Ewe msingi mbaya.
Wa ndoa yangu.
Wa ndoa yangu.
Bomoka.
Bomoka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Ona, mbebeni. Mleteni huku mbele, mleteni huku mbele. Mleteni huku mbele. Hiyo ni misingi mibovu ya ndoa hiyo. Mleteni huku mbele.
Yesterday.
Mleteni huku. Mleteni huku. Misingi imeanza kubomoka.
Yes.
Hem, sema misingi imeanza kubomoka.
Misingi imeanza kubomoka.
Sijasikia, sema misingi imeanza kubomoka.
Misingi imeanza kubomoka.
Amen.
Amen.
Inua mkono wako sema kila msingi mbaya.
Kila msingi mbaya niliokuta kwenye familia yangu, Bomoka.
niliokuta kwenye familia yangu, bomoka. Kila msingi mbaya, unaoharibu watoto wangu, unaoharibu kizazi changu, kwa jina la Yesu, bomoka.
kila msingi mbaya unaoharibu watoto wangu, unaoharibu kizazi changu, kwa jina la Yesu, Bomoka.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Achia afya zao, achia maisha yao, achia uhai wao, achia mikono yao, achia afya zao, achia viungo vyao, achia fahamu zao, achia mikono yao.
Rekataparadosh. Radabasakadash.
Inaleta umaskini kwenye maisha yao,
Retataparadosh. Raboboseka paradia. Wewe kugusa hapo. Yes, njoo. Mhudumu msaidie kuja naye. Njoo. Njoo. Simama hapa. Hapa kuna Mungu. Piga kelele, sema hapa kuna Mungu.
Hapa kuna Mungu.
Yes, simama hapo. Simama hapo. Simama hapo. Simama niangalie tu. Bado miezi mingapi ujifungue? Eh?
Mpaka sasa bado
Yeah. Kaa naye. Unategemea siku yoyote? Niangalie. Niangalie. Usiogope. Eh? Usiogope. Usiogope. Mtoto tumboni yuko vizuri. Hata ukipima yuko vizuri. Lakini kuna msingi wa mauti. Eh? Kuna msingi wa mauti ambao unakufuatilia. Eh? Ambao unaona ulichukua mtoto yule wa kwanza na unafuatilia ule msingi, ni msingi ule. Lakini Mungu amekuleta kwenye ibada ili tubomoe ule msingi. Na huyu mtoto atazaliwa. Tena utazaa kwa shida. Na kuambia dakika 2 ni nyingi. Dakika 2 ni nyingi. Eh? Kwa kuna msingi mbovu wa mauti. Eh? Eh? Mtoto wa kwanza alifanyaje?
Alifariki.
Ulizaa mtoto wa kwanza akafariki. Na hii ndio mimba ya pili.
Mimba ya pili.
Aha. Adui msingi huo bado ulikuwa unafuatilia hii. Na ndio maana nimesema mtoto yuko vizuri tumboni. Neno la Mungu ni sheria.
Oh yes.
Amekaa vizuri na atajifungua salama.
Oh yes.
Empiga akasema amen.
Amen.
Umesema atajifungua muda wote. Kuanzia sasa hivi. Adui alikuwa amekusudia mabaya.
Pastor, njoo nisaidie kumshika, shika tumbo lake. Umenisikiliza mimi? Utajifungua vizuri sana. Sasa hivi relax, sawa? Mtoto wako ataishi. Ha? Umesikia? Ataishi. Ondoa wasiwasi. Mungu amekuleta hapa katika jina la Yesu. Naondoa msingi wa mauti. Naondoa msingi wa mauti in the name of Jesus. Pumzi ya kiungu ileta uhai kwenye uzazi wa mwanamke huyu, na kila mtoto atakayezaliwa kuanzia huyu watakuwa hai. Roho ya mauti hama kwa jina la Yesu. Msingi wa mauti na kuvunja. Sema msingi wa mauti vunjika kwa damu ya Yesu. Amen.
Amen.
Atakayezaliwa atakuwa hai na usiogope. Sawa? Usifanye nini? Ondoa hofu. Sawa? Sababu naona hofu ni nyingi sana kwenye maisha yako. Usiogope. Nimesemaje? Yes, usiogope. Nenda. Unajifungua vizuri. 1, 2, 3. Unaweza kuanza kushindana na jambo, unashindana na hili linainuka hili. Unashindana na hili linainuka hili. Unaanza kukimbizana na vile vitu unavyoviona kwa macho, kumbe kuna msingi huku chini umekwisha kuharibiwa. Sasa Mungu anasema, ewe unayeteseka, nitakapokuja mimi nitaangalia nini? Msingi. Nitadili na kitu gani?
Msingi.
Na msingi. Na pengine umechelewa sana kwa sababu unadili na matawi. Unafanya nini? Unadili na matawi. Unadili na vitu vinavyoonekana, vile vinavyopita kila siku mbele ya macho yako. Unafikiri hivyo ndivyo vinavyosababisha yanayoendelea, lakini kila kinachoendelea ndani ya maisha yako, kiwe kizuri au kibaya, kimetokana na msingi.
Oh yes.
Unanielewa?
Yes, that.
Ili mafanikio yawe vizuri kule juu, lazima ufanye nini? Lazima udili na msingi kwanza. Uangalie huu mti wangu una mbolea kweli? Kuna mbolea kwenye hili eneo?
Yes.
Kuna maji ya kutosha kwenye hili eneo?
Oh, yes.
Sasa nichukue hatua gani? Nitafute mbolea niweke, na nichukue maji na dumu niwe na mwaga kila siku asubuhi na jioni, ili nibadilishe mazingira ya matunda yangu huku juu. Halo? Ili nibadilishe mazingira ya matunda yangu huku juu, lazima nianze kumwagilia huku chini na kuweka mbolea.
Oh yes.
Halo, unasikiliza eh? Ili ubadilishe mazingira fulani ya maisha yako, lazima udili na kule chini kwanza. Uangalie ni mahali gani pale chini hapako sawa. Ni mahali gani pale chini pameharibika.
Oh, yes.
Ni mahali gani pale chini pamebomoka. Ni mahali gani pale chini pametoa nafasi.
Oh, yes.
Ukiweza kuona mahali palikotoa nafasi kule chini. Alo, unanisikiliza eh?
Oh yes.
Rekebisha kule chini. Mwombe ninako, rekebisha kule chini. Unapokutana na Yesu na unapoamua kuokoka, kitu cha kwanza dili na msingi. Dili na msingi wako wa kiimani. Uhakikisha imani yako imekaa kwenye ule msingi. Amen. Na imani yako inajengwa kwenye msingi kwa njia kuu chache sana: neno la Mungu, kujifunza neno la Mungu na maombi. Hivyo ndio vitu vinavyojenga misingi au msingi wako wa imani unakuwa imara. Kama hujifunzi neno na huna maombi, msingi wako uko juu ya mchanga. Narudia, uko wapi? Kama vile unisikii. Narudia, uko juu ya wapi?
Mchanga.
Yaani wewe hujifunzi neno na maombi huna. Nisikilize, msingi wako wa imani uko juu ya mchanga. Kakitokea kaupepo kadogo tu tunakukuta chini. Unaweza kuwa unampenda Yesu na unapenda sana kanisa, unapenda kuabudu na unapenda mbinguni, lakini kama hauweki msingi wa imani yako, kuna siku utaanguka. Mwambie na kama hauweki msingi wa imani yako,
Kama huweki msingi wa imani yako, Kuna siku utaanguka.
kuna siku utaanguka. Si kama unanielewa? Una miaka 10, una miaka 8 kanisani, una miaka 6, una miaka 2, hata Biblia haujawahi kununua. Yaani neno unakuja kulisikiliza wapi? Kanisani. Jumapili mpaka. Nisikilize, imani yako iko juu ya mchanga. Kuna kaupepo katakuja kadogo tu katakupiga, tunakuona kule nje. Ukitaka uendelee na huyu Yesu unayempenda, kuna mtu anampenda Yesu hapa?
Oh yes.
Ukitaka uendelee na huyu Yesu unayempenda, weka msingi wako katika neno lake na katika maombi. Jifunze neno la Mungu kwa bidii kama unavyojifunza sasa kanisani.
Uwe na Biblia yako ya kusoma, uwe unasoma, unajifunza, unajibidisha. Unapojibidisha ndio unaimarisha msingi wako wa imani. Hata upepo utakapokuja utakupiga, kwa sababu upepo utakuja tu, hauletwi na wewe, utakuja. Maandiko yanasema, Maandiko yanasema, kwa pumzi ya pua za Mungu, misingi ya nchi ikafunuliwa.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Yes.
Natamka kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Maandiko yanasema mimi ni Mungu ninayeweka misingi ya nchi.
Oh yes.
Maandiko yanasema kwa kitabu cha Matendo ya Mitume ya kwamba Mungu ameweka misingi na ameweka mipaka ya mwanadamu.
Oh yes.
Mungu amekuwekea misingi.
Yes.
Hebu sema Mungu ameniwekea misingi.
Mungu ameniwekea misingi.
Rudia tena, sema Mungu ameniwekea misingi.
Mungu ameniwekea misingi.
Mungu amewekea misingi, Mungu amekuwekea mipaka.
Oh yes.
Adui haruhusiwi kugusa msingi, haruhusiwi kugusa mpaka.
Oh yes.
Kwa amri ya Mungu, sema kwa amri ya Mungu.
Kwa amri ya Mungu.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Najenga msingi wa afya yangu.
Najenga msingi wa afya yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Najenga msingi.
Najenga msingi Kwenye kila eneo Linalohusu afya yangu.
kwenye kila eneo. linalohusu afya yangu. Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Najenga msingi.
Najenga msingi.
Najenga msingi.
Najenga msingi.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Msingi.
Msingi Wa afya yangu.
wa afya yangu. Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Na ujenga.
Na ujenga.
Ninauamuru.
Ninauamuru.
Uwepo sasa.
Uwekwe sasa.
Katika nchi.
Katika nchi.
Uonekane.
Uonekane.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Uonekane.
Uonekane.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Afya yangu.
Afya yangu Ianze kuboreka.
ianze kuboreka. Afya yangu.
Afya yangu Ianze kuonekana.
ianze kuonekana. Afya yangu.
Afya yangu Ianze kuchanua.
ianze kuchanua. Juu ya msingi imara.
Juu ya msingi imara.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Naweka msingi.
Naweka msingi Wa afya njema.
wa afya njema. Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.